Hakuna madhara yoyote kushiriki tendo wakati wa hedhi? Hakuna madhara yoyote kushiriki tendo wakati wa hedhi? Mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, kwa majina naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Karibu katika chaneli hii, ni chaneli pekee ambayo itakayokwenda kukupa mafundisho sahihi katika elimu ya mahusiano na elimu ya tendo la ndoa kwa mapana na kwa marefu zaidi. Siku ya leo nataka niweze kuongelea swala la kushiriki tendo la ndoa wakati wa hedhi. Nimekuwa nikipokea maswali kwa wanawake na kwa wanaume wengi ambao inawapa utata katika hili. Sasa leo nataka niweze kutoa suluhisho katika hili ama niweze kutoa elimu fupi. Cha kwanza, katika sayansi ya mapenzi, endapo mwanamke akajisafisha vizuri, maana yake akanawa kwa maji mengi katika uke wake na kuweza kuondoa zile damu, mara baada ya mwanaume kumuingilia akiwa hana zile damu, hakuna athari yoyote ya kiafya ambayo inaweza ikampata mwanaume. Naomba niweze kurudia tena. Endapo mwanamke akajisafisha vizuri, akanawa kwa maji mengi masafi, na baada ya hapo mume wake akamuingilia, ile damu ikiwa haipo, hakuna athari zozote za kiafya ambazo anaweza kupata mwanaume. Athari zinakujaje? Pale yule mwanaume atakapomuingilia mke wake na ile damu ikiwepo, kitu ambacho ile damu inakuwa ina uchafu au inaweza ikawa na bakteria ambao wakimuingilia mwanaume katika uke wake wanaweza kuletea athari za magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vipo. Na pia mwanamke anaweza akajisafisha vizuri hata ukamfanyia maandalizi fulani katika uke wake, ikiwemo kuweza kulamba kisimi chake, kunyonya kisimi chake, as long as amefanya usafi wa hali ya juu katika maumbile yake. Kwa hiyo suluhisho la kwanza katika hili ni yule mwanamke ambaye atakayekuwa msafi na kuweza kujituma kwa kiwango cha juu. Naongea hivi kwa sababu na mimi pia nishawahi kufanya kwa mke wangu mara mbili mara tatu. Lakini sababu nyingine ni hipi katika hili? Kuna baadhi ya wanawake ambao katika zile siku za hedhi yeye ndio anakuwa na hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa swali ni kwamba mke wako anapokuwa na hamu, utachukua kondomu uweze kushiriki naye ama utakataa kushiriki tendo la ndoa naye kwa sababu yuko katika hali ya hedhi? Jibu ni kwamba kuna baadhi ya wanawake ukitumia kondomu au akitumia kondomu anaweza akajikuta mwisho wa siku anapata shida ya mwasho ukeni, hali ambayo sio nzuri. Kumbe suluhisho hapa ni usafi wa hali ya juu, mke wako anawe kwa maji mengi. Kwa hiyo katika sayansi ya mapenzi hakuna shida yoyote katika hili, isipokuwa mke wako ajitahidi awe katika hali ya usafi wa hali ya juu kabla hujaanza kushiriki naye. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza unatazama video hii, na kusihi usisahau kusubscribe katika channel hii ili pindi nitakapoweka video nyingine usiweze kuikosa. Namba yangu ya simu ni hii hapa ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Unaweza ukanicheki pia namba hiyo kupitia namba yangu kupitia WhatsApp. Namba hiyo pia ipo WhatsApp. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.